Kadri siku zinavyozidi kwenda, historia za watawala mbalimbali zinazidi kutengenezwa. Historia hizi zinaweza kuwa nzuri au mbaya kulingana na matukio yanayofanywa na viongozi husika. Na hii haijaanza juzi wala jana. Tangu miaka ya nyuma sana, historia mbalimbali zimezidi kutengenezwa. Hapa anazungumzia historia mbaya kama alizoacha Adolf Hitler wa Ujerumani au tuseme Idi Amin Dada wa Uganda, na mpaka historia nzuri za kupendeza walizoacha watu kama Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania na Nelson Mandela wa South Africa. Turudi nyuma kidogo, miaka ya kale kabisa ambapo kiongozi mkubwa wa nchi au hata mji alikuwa ni mfalme. Na wafalme hao walikuwa wakifanya maamuzi na matendo mbalimbali yaliyopelekea majina yao kuwepo au hata kutokuwepo kwenye historia za dunia. Na leo nimekuandalia historia za baadhi ya wafalme ambazo zimewekwa kwenye kumbukumbu za dunia, ambazo inawezekana ukawa hujawahi kuzisikia, lakini napenda kukuahidi kuwa hadithi hizi zinastahili muda wako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tuanze na mfalme aliyeitwa Anaxagoras ambaye amewekwa kwenye historia mbalimbali za kale za Kigiriki. Mfalme huyu alikuwa kiongozi wa mji wa Argo miaka mingi sana iliyopita. Wakati wa utawala wake, wanawake wa ufalme huo walianza kutoa maneno yaliyowakasirisha miungu. Wanawake hao walidai kuwa mahekalu ya ulimwenguni yalikuwa mazuri na yanafaa kuliko mahekalu yale yanayotumiwa na miungu. Maneno haya yaliwakasirisha miungu wa Kigiriki, ambayo historia mbalimbali za Kigiriki ambazo nyingine niliziweka hapa Bongo Fasta zinaonyesha kuwa hawakuwa na uvumilivu hata kidogo, kwani kosa dogo tu waligawa dozi ya adhabu. Hivyo kama ilivyo ada, wanawake wa ufalme wa Argo hawakuachwa salama. Kama adhabu, miungu hawa wakawalaani wanawake hawa wapate kichaa. Hivyo nchi nzima kukawa na wanawake wanaumwa kichaa. Japo maandiko mengine yanadai kuwa wanawake hawa walikuwa wakibabuka ngozi zao na pia nywele zao zilikuwa zikinyofoka nyofoka bila sababu. Hali hii iliwaogopesha wengi, kwani hakuna aliyejua nini la kufanya. Lakini pia wanaume wa ufalme wa Argo walichanganyikiwa zaidi, kwani wao ndio waliokuwa wakitoa hela za mafuta saluni za wake zao. Natania, enzi hizo hakukuwa na vitu kama hivyo, japo mafuta yalikuwepo. Katika harakati za kutaka kurudisha uzuri na muonekano wao wa awali, mfalme wa Argo aitwaye Anaxagoras alijaribu kufanya maombi kwa miungu, lakini miungu hao hawakuwa tayari kuwasamea adhabu hiyo. Baada ya muda, mfalme Anaxagoras alipata habari juu ya mzee anayeweza kuusaidia ufalme wake kuiondoa laana hiyo kutoka kwa miungu. Hivyo akajipanga kumfata mzee huyo aliyeitwa Melampous. Melampous alikubali kumsaidia mfalme Anaxagoras na ufalme wake kuondoa laana hiyo, lakini akataka apewe robo ya ufalme wa Argo kama malipo yake. Hakika mfalme hakuamini neno lililotoka kwa Melampous, kwani ilikuwa ni jambo lisilowezekana. Hivyo mfalme akakataa kufanya kama Melampous alivyoomba. Tuhuma zikaanza juu ya mfalme kuwa anapenda sana mali kuliko wananchi wake wanaoendelea kuteseka na laana ya miungu. Hivyo mfalme Anaxagoras akaamua mfate tena Melampous kwa mara ya pili. Lakini mfalme alikuwa kashachelewa, kwani Melampous alikuwa kabadili mawazo yake na dau lake si robo tena ya ufalme bali nusu ya ufalme. Ilikuwa ni jambo gumu sana kwa mfalme Anaxagoras, kwani kwa kufanya hivyo yeye angebakiwa na nusu tu ya ufalme mzima. Lakini mfalme huyu alikubali kuachia nusu ya ufalme wake, kwani alihofia endapo angekataa, basi kwa mara nyingine Melampous angetaka ufalme mzima. Baada ya kutoa nusu ya ufalme, Melampous akawaondolea laana wanawake wa ufalme wa Argo. Namba 2. Mfalme Dushyanta. Mfalme Dushyanta ni moja kati ya wafalme muhimu sana katika historia za kale za India, lakini hadithi yake haiwezi kuelezeka bila ya kuzungumzia asili ya mke wake aitwaye Shakuntala. Kwa hiyo tumwongelee kidogo mrembo huyu. Baba wa mrembo huyu alikuwa mfalme aliyeitwa Kaushika, ambaye alikuwa na nia ya kufikia hatua fulani za nguvu za kiroho. Na ili kufanikisha hilo, mfalme huyu aliamua kuelekeza muda wake katika ibada na kuacha mambo ya kibinadamu. Kutokana na hilo, mfalme huyu alikuwa tishio la miungu mbalimbali, kwani walihofia mfalme huyu atakuwa mungu kama wao.
Habari hii ikamfikia mpaka mfalme wa miungu yote ya Kihindu aitwaye Indra, ambaye akaamua kuharibu kasi ya mfalme huyu. Hivyo akamtuma mwanamke mzuri sana aitwaye Menaka ili kuharibu lengo la mfalme huyo. Lengo la Indra lilienda kama ilivyopangwa, na mfalme Kaushika na mrembo Menaka wakafanikiwa kuwa wapenzi, na baadaye wakapata mtoto aitwaye Shakuntala. Lakini kwa sababu zisizofahamika wakamtelekeza mtoto huyo katika msitu na akaokotwa na kulelea na mtu mwenye busara aitwaye Kanva aliyemlea katika misitu hiyo hiyo. Haya sasa tushamfahamu mrembo huyu, tuendelee na kisa chake na mfalme Dushyanta. Baada ya muda kupita, binti Shakuntala akawa mtu mzima, na siku moja wakati akiwa msituni, mfalme Dushyanta akawa akipita kuwinda, na ndipo alipomwona mrembo huyu na akampenda sana. Akaeleza nia yake ya kutaka kumwoa, kwani hakuwa na sababu ya kusubiri ikiwa amepata alichokuwa akitafuta. Mrembo huyu alikubali ombi, lakini akadai kuwa wasubiri mpaka baba yake aliyemlea aitwaye Kanva aweze kurudi safarini, kwani alitaka apate baraka za baba yake huyo kabla ya kuondoka. Hivyo wawili hao walifunga ndoa, kwani mfalme Dushyanta alifanikiwa kumshawishi Shakuntala kuwa miti na mbingu zitakuwa shahidi juu ya ndoa yao. Lakini suala la kuondoka na mrembo huyu likashindikana, kwani kwa kipindi mfalme huyu alipokuwa akimsubiri baba wa mrembo huyo arudi, wala hakurudi. Hivyo mfalme akaamua kuondoka, lakini akaahidi kurudi tena baada ya muda kuja kumchukua mpenzi wake. Lakini kwa kipindi alichokaa hapo, mfalme huyu alifanikiwa kumpa mimba Shakuntala, hivyo akamwacha akiwa mjamzito. Miaka ikaenda na mfalme Dushyanta hakuwahi kurudi tena, na mtoto akazidi kukua, na alipoanza kujitambua akaanza kumsumbua mama yake akidai anataka kumjua baba yake. Kutokana na usumbufu aliyokuwa akipata mwanamama Shakuntala akaamua kufunga safari na kuanza kumtafuta mumewe mfalme Dushyanta. Baada ya muda wa kumtafuta, Shakuntala alifanikiwa kuonana uso kwa uso na mfalme Dushyanta. Lakini cha ajabu, mfalme huyo hakuonekana kumfahamu mrembo huyo wala kumkumbuka, na hata aliposema kuwa walifunga ndoa na miti ilikuwa ni shahidi, watu wakamcheka. Ndipo miungu wakamwonea huruma na mbingu zikapaza sauti na kumwamuru mfalme akubali kumlea mwanaye na kuishi na mke wake. Na ndipo ukweli ukaelezwa kuwa wakati mfalme huyo akirudi kumfata mkewe, alipita katika sehemu ya ibada, na kutokana na kupita kwake akaharibu ibada ya Emit, ambaye akamlaani Dushyanta ili aweze kusahau kila kitu katika akili yake. Hivyo mfalme akasahau hata lengo lake la kumfata Shakuntala. Na baada ya hayo mfalme na familia yake wakaishi kwa amani tele. Namba 3, Mfalme Yayati. Wafalme wenye vioja hawapatikani katika hadithi za Kigiriki peke yake, bali hata katika hadithi za kale za Kihindi. Mfalme Yayati alikuwa akiishi maisha mazuri sana na mke wake aliyoitwa Devayani. Kila kitu kilikuwa kikienda vizuri katika ufalme huo mpaka pale mtoto wa mfalme wa zamani alipopelekwa katika hekalu la mfalme Yayati ili akawe mfanyakazi. Binti huyu alikuwa akiitwa Smamitha, ambaye alimshawishi mfalme amuoe yeye kuwa mke wa pili. Kutokana na uzuri wa mrembo huyu, mfalme huyo akashindwa kukataa. Kwa siri kubwa, wawili hao wakafunga ndoa na maisha yakaanza. Baada ya muda, mrembo huyo akapata watoto kadhaa na mfalme. Mke wa kwanza wa mfalme aitwaye Devayani alipokuja kugundua juu ya usaliti aliyofanya mumewe, akapeleka mashtaka kwa baba yake. Hasira ikawaka juu ya baba mkwe wa mfalme, na ndipo alipoamua kumlaani mfalme na kumbadilisha kuwa mzee sana. Mfalme Yayati akawa mzee sana kuliko umri wake, akaishi kwa taabu sana kama mzee. Ndipo baba mkwe wake akamwonea huruma na kujisikia hatia moyoni mwake, lakini hakuwa na la kufanya, kwani jambo hilo lilikwisha tokea na haikuwezekana kuliondoa, isipokuwa mfalme ilitakiwa atafute mtoto wake mmoja ambaye atakubali kumpa ujana wake na kijana achukue uzee wa mfalme.
Kwa kuwa mfalme alikuwa na watoto wengi ambao walikuwa vijana, akajaribu kuwaomba wamsaidie, lakini watoto wote walikataa isipokuwa mtoto wake wa mwisho aitwaye Puru alikubali kwa kuwa alimpenda sana baba yake. Hivyo taratibu zikafanyika, na baada ya kubadilishana laana hiyo, kijana Puru akawa mzee na mfalme Yayati akawa kijana sana mwenye nguvu na afya. Lakini nafsini mwake mfalme huyo hakuona amani, kwani mtoto wake aliyempenda amekuwa mzee na yeye amekuwa kijana. Hivyo akaomba arudishiwe uzee wake na mtoto wake Puru arudishiwe ujana wake. Kisha mfalme huyo akamwachia ufalme kijana huyo, kwani alionyesha moyo wa kipekee sana mbele za mfalme. Na hivyo kukawa na mfalme mwingine aitwaye Puru, na mfalme Yayati akaendelea kuishi maisha ya uzee akisubiria siku yake ya kufa. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe, lakini pia usisite kutoa maoni yako. Mimi naitwa Justin Shedi, tukutane tena kwenye hadithi zingine hapa Bongo Fasta.